Wewe Biblia yako. Unaangalia kwa hasira. Hmm. Unaona anabadilisha majina ya Biblia. Yeah. Nikupe ufahamu. Sema Yesu ni Bwana. Unasema nimezaa Mesha, Shadraka na Abednego. Mungu amenipa jamani watoto wazuri. Kumbe ni majina ya Kaldayo. Mitoto michawi. Mitukutu haishikiki. Ukimsemesha hivi kimeruka pale. Hey. Hmm. Mungu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mhm. Hebu tuangalie kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa 6. Mhm. Tuangalie tu maeneo mbalimbali. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania, anasema Hanania na Mishael na Azaria, anasema na Azaria. Mm-hmm. Mkuu wa matoashi, anasema mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Daniel Belteshaza moja, na Hanania akamuita Shadraka mbili, na Mishael akamuita Meshaki tatu, na Azaria akamuita Abednego. Lakini Daniel akaazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi. Sasa ukiendelea mbele zaidi utakutana nao majina kwamba haya majina walipewa kupitia aina, kupitia yani sasa kupitia sheria ya miungu yao. Angalia majina ya kwao ilikuwa ni Daniel aliitwa Daniel, akaitwa Belteshaza. Haya, Abednego alikuwa anaitwa nani? Anania, si ndio eh? Ehe. Huyu mwingine Shadraka alikuwa anaitwa nini? Mishaeli, si ndio? Ehe. Na huyu mwingine na huyu mwingine si nani? Meshaki alikuwa anaitwa nani? Hebu sema Anania. Akawabadilisha majina kupitia miungu yao. Mkuu wa matoashi akabadilisha yale majina. Kwa sababu ya miungu ya Wakaldayo. Wakaldayo walikuwa wanatoa nani majina yao kupitia miungu yao. Kwa hiyo ukienda kwa wanakubadilishia jina. Sasa unasema leo nimemzaa Shadraka, Meshaki na Abednego. Angalia kina Shadraka, wengi ni watundu, ni wakorofi. Angalia kina Mishaeli, angalia kina nani, akina Abednego. Wengi sana ni watukutu, hawamtaki Mungu. Unashangaa, mbona ni majina mazuri ambayo alishinda kwenye moto? Ah ah, yale majina alipewa kule kwenye Wakaldayo. Wakaldayo ndio wametaja majina. Majina yao halali halali ni Anania, Mishaeli na Daniel. Sasa sisi kwa sababu hatuna ufahamu, hatusomi Biblia, tunaita yale majina tu. Ah, walitoka kwenye moto, walishinda moto bwana. Kwa watoto wangu wameshinda moto. Ngoja niwaite akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Angalia tu majina yao. Kwa lazima angalia watoto, angalia maisha yao ni magumu. Siri iko wapi? Majina waliopewa ni ya wachawi. Wakaldayo walikuwa ni wachawi. Na miungu yao ilikuwa inafuata majina yao. Ukiitwa hilo jina lao, miungu inakuja kwako, inakutembelea usiku na mchana. Inakuja kwako inakwambia vipi habari yako. Sasa walikuwa wamesimama kiimani vizuri na wameiva kweli. Wewe unampa mtoto wako imani, hana hata imani hata moja. Maskini unamuita jina la wachawi. Na unasema Mungu atusaidie jamani, pata maisha yake. Maisha jamani ya hakuna, ni ya Wakaldayo hiyo. Toka huko kwa jina. Biblia iko wazi. Sema amen. Sema amen. Inaingia jamani. Haleluya. Ukimuita mtoto wako Linda, Linda maana yake ni nyoka. Kwa tafsiri ya majina. Linda ni nyoka. Hilo jina badilisha kwa sababu nyoka. Roho ya nyoka inakutembelea kila siku, nyoka inakutembelea kila siku.